Ya kwamba mnyama Simba jana mashabiki wa mnyama Simba walikuwa na Albadiri katika mitaa hii ya tawi la Mpira Pesa. Tukaona isiwe shaka tumfuate Shabani Mpira Pesa tuzungumze naye. Albadiri imeendaje? Kwa mzangu?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kila jambo limeenda vizuri na tulichotarajia tumekifanya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, kilichobakia tunamwachia Mwenyezi Mungu. Yeye na ndo anatoa hukumu, sio si binadamu, lakini anasema tumuombe na yeye atatupa atakachokiona kinafaa. Kwa hiyo baada ya mapumziko ya kupisha chani, timu zinasajili, lakini na sisi tunajipanga kama wanachama kwa sehemu yetu. Tumefanya hiyo dua kupitia watu wa matawi tofauti. Nashukuru tumepokea matawi kutoka mkoa wa Pwani, tumepokea matawi mengine kutoka Dar es Salaam, lakini tumepokea wenzetu kutoka Makunduchi Zanzibar, na wenyewe wamekuja kushirikiana na sisi na jambo letu tumelifanya kama lilivyotakiwa na kila kitu kimeenda vizuri. Leo tumemaliza inshallah, wa Makunduchi wamerudi Makunduchi na wa maeneo mengine wameondoka, na mimi hapa bado nafutafuta kasi na kausingizi, lakini naona nivute vute kasi kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado sijamalizia hapa, nikapumzika. Lakini kila tulilolitarajia kulifanya kwa nguvu za wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Simba wanaitakia mema klabu yao, wamepambana kwa lile ambalo linahitajika kipatikane, ili mradi kisomo chetu kifanywe. Lakini kwa masikitiko makubwa nilipokea simu nyingi za kufanya kama wanaunga mkono, kumbe wengine walikuwa wasaliti, yani wanasema lakini mioyo yao haiko sawa. Sasa hili tulishawaambia mapema, wanaishiriki waliokuwa tayari kushiriki. Kama hauko tayari usishiriki. Na tumegundua kuna watu walikuwa wanatusanifu, hawakuwa tayari kufanya, lakini wanapiga simu wanajifanya wanaweza kasapoti, hawajasapoti. Ila tuwaambie tumemaliza kisomo chetu, hatudaiwi, hatudai kwa kila idara ambayo imehitajika kupatikana kitu au kwa mtu aliyefanya, hatudaiwi na hatudai, ila yote kwa nguvu ya mashabiki wa klabu ya Simba na mawazo ya msemaji wangu na kuniliwaza na kunifariji au kutufariji tuliotengeneza hii mipango. Ndugu yangu Ahmed Ally, niseme ni mtu wa watu, ndio maana Mungu anamnyoshea kila anachokifanya. Leo tumeona baada ya miaka 4 Simba kupoteza ubingwa, Ahmed akitengeneza jambo au akishiria, ametengeneza mipango, tumekuwa mashabiki bora chini yake. Juzi ametengeneza mipango ya bonanza la mashabiki wa Simba na Yanga, amechukua kikombe na wana Simba hata kama sio kiivo, lakini wamefarijika kwa sababu kila mwana Simba amewajibika kwenye nafasi yake na amepewa nafasi kutokana na msemaji wetu ni mtu wa watu na anapenda watu. Kwa hiyo katika hiki kisomo Ahmed na yeye nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kumshukuru, kwa sababu katika watu waliohakikisha tumefanikisha na yeye amefanikisha hili.
Sawa, katika process zote ambazo mara ya kwanza tuliwakuta hapa mashabiki wa mnyama Simba mkazungumza kwa sauti moja kwamba wote mnakwenda kushiriki. Tofauti na hiyo, baadhi ya mashabiki kuto kushiriki, ni changamoto gani nyingine ambayo umekumbana nayo katika swala zima la kukamilisha hili swala?
Mashabiki wameshiriki kwa sababu kwanza kuja kukaa mbele za watu ukatamka kwamba na wewe unaunga mkono ile hoja, umeshiriki. Lakini la pili, katika kushiriki hili jambo, kila mtu ana moyo wake katika hili swala. Hili swala sio dogo, swala hili ni zito. Kwa hiyo nahisi kuna wengine waliofu wakija kutia nia labda wanaweza wakapata shida yoyote. Ndio maana niliozungumza nao kwenye place wengi mimi nahisi kuna wengine wamenipa udhuru. Kuna wengine sijawaona tu. Sasa sijajua kilichowakuta nini. Siweze kumhukumu mtu kwa sababu maisha ya Dar es Salaam kila mtu anajua mwenyewe anaamkaje na anarudi vipi nyumbani kwake. Kwa hiyo kweli hilo nimekutana nalo, lakini kisomo kimehudhuriwa na watu ambao wanaitakia mema klabu ya Simba na hata hao ambao nilikuwa nao siku ya kwanza. Ndio maana walishiriki kuja kusema na wao wameitakia mema, labda walikuwa wamebanwa na majukumu yao au inawezekana kuna matatizo, siwezi kutoa hukumu ya moja kwa moja. Ila mimi ninachoshukuru tumepata support ya matawi ya waliokuja kushiriki, sababu lizoezi hatukusema lifanyike sehemu moja, tulisema ilifanyike kwa sehemu tofauti, kwenye matawi ya Dar es Salaam, kwenye matawi ya nje ya Dar es Salaam na sehemu zingine. Lakini kuna watu walipendezewa kuja kufanya Na sisi hapa, kwa sababu nguvu iongezeke na tulifanye. Na kweli sio kitu kidogo kupokea watu kutoka Makunduchi Zanzibar, tukaunganisha nguvu ya Tanzania bara na Zanzibar tukafanya jambo moja. Mimi kwa upande fulani nimefarijika na kila kitu kimeenda kama vile kilivyopangwa.
Sawa. Shughuli imemalizika. Nini sasa wito wako kwa mashabiki wa mnyama Simba kwamba mnakuwa na sauti moja kuelekea hatua ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo mnyama sasa amepoteza mechi mbili na lengo lake ni kuingia hatua ya robo finali? Lengo lenu ninyi limekaaje kwa mashabiki?
Mimi kuna kitu nimejifunza kwenye hili zoezi, nimejifunza na nimejifunza marudio ya vitu ambavyo vilitokea hapo awali nyuma. Simba wamevaa koti la chuki baina ya Simba na Simba, na hili koti Simba linatubana, halijatupwaya. Bora lingetupwaya tungesema hata kutembea nao tutatembea nao, lakini linatubana. Sasa kama likiwa limekubana hili koti, huwezi kupata hata nafasi ya kupumua, basi mawazo yako na wewe na mazungumzo yako naweza yakawa mgando. Kwa sababu mi wakati nimelitangaza hili zoezi mwanzo kabla ya mechi yetu na Azam, nilishauri tufanye hiki kitu kwa watu wote, na nikawaambia waliokuwa tayari kupewa ushauri mimi nitawapa ushauri, na nikapokea simu nyingi za kutaka ushauri watu wafanye nini. Nashukuru alhamdulillah, kama walifanya wengine, wengine hawakufanya, lakini walipokea ushauri. Lakini la pili, baada ya pale sikutaja namba nani anitumie pesa kwenye simu kwamba mimi nataka nitumiwe pesa si nifanye hivi. Mimi sikusema. Nilichosema kama mtu anajisikia kufanya basi afanye. Umeelewa eh? Uwe mmoja, wawe wawili, wawe watano, wawe watumia, wafanye. Baada ya pale tukacheza mechi ya Azam. Nikakaa baadaye nikapata nguvu ya wengine wana support. Akaja ndugu yangu GB64, Kisugu, Pasi Milioni na wengine wengi wakaja wakasupport kwamba na wao wanaunga mkono. Maneno yaliyozungumzwa kuelekea katika hii issue kutoka ndani ya Simba, acha hao wengine wapinzani labda wanaongea kwa sababu ya mambo yao, sio maneno rafiki kati ya watu wa Simba na Simba. Kuna watu wamesema nimepewa pesa nisisome hiyo Albadili. Kuna watu wametumiana voice kwamba mimi nimeshanunuliwa kwa hiyo nisisome Albadili. Kuna watu wanapiga simu wanajifanya wanataka kuchangia, baadaye wanawaambia watu kwamba huyu hana lolote anatuchangisha hela apate hela ya kula. Katika hili kuna watu wamesema mimi nimepewa hela milioni 2 nifanye ili zoezi na viongozi. Kuna watu wanasema vitu vingi wamesema, ila mimi niwahakikishie, mimi sio munafiki kama wao. Mimi niko kwenye Simba sababu ya pointi 3. Mimi sijapata Simba nini wanaita hizi mitandao yenu viewers. Mimi nimefuata pointi 3 za klabu ya Simba, na mimi ninachokifanya ndio kitu kinapendwa na watu wengi, kwa sababu kabla ya mitandao Simba ilikuwepo na sisi tulikuwa tunaipambania Simba, sio kwa Dar es Salaam, hadi nje ya Dar es Salaam. Kuna vijana hawajaona Simba ikicheza ligi bila kufungwa chini ya mzee Fred Macho Hassan Dalali. Mimi nimetembea mikoa yote na Fred Macho Hassan Dalali kupatafuta pointi ambazo zilijenga heshima ya Simba mpaka leo. Simba wa viewers anaizungumzia kwenye mtandao na yeye anavimba nayo, lakini mimi nilikuwepo. Sasa leo ukitaka kufanya jambo, kuna watu wanataka kuchafua jambo wanaotaka kulifanya. Mimi niwaambie Simba wavue ili koti la chuki. Wavue ili koti la chuki. Simba tuko makundi tofauti. Kama wewe umejiamulia au wewe maisha yako umekuja Simba utengeneze mazingira ya viewers upate riziki katika mitandao, basi kuna mwingine amekuja Simba ili mradi apate pointi 3 afurahi. Kuna mwingine Simba ikishinda yeye analia tu. Kuna mwingine Simba ikishinda yeye anaenda baa analewa tu. Sijui umeelewa sasa. Kuna mwingine Simba ikishinda yeye anaenda kujifungia nyumba za wageni. Anagaragara tu, yani anagaragara. Yaani yeye humo ndani yuko peke yake, mara kaingia bafuni, mara katoka, yeye Simba imeshinda. Kuna mwingine Simba ikishinda anavua shati anazungusha. Sasa hivi mchaka mchaka hamna, mchaka mchaka kuna wauni. Zamani mchaka mchaka ulikuwa special kwa watu maalum, tukishinda kutoka taifa tunapiga mchaka mchaka na watu hawaibiwi. Siku hizi mchaka mchaka una wizi. Kuna mwingine anapenda tu Simba ishinde atoke mchaka mchaka kutoka taifa na ana fulana anapepea juu hivi. Kwa hiyo kila mtu ana fulana, ana furaha yake. Sasa kama wewe plani yako kupata viewers, uko tayari kuisema Simba mabaya ili upate viewers. Mimi kwanza Wallahi nikwambie ukweli, siko tayari kunishawishi Simba ifungwe ili mradi mimi nipate maslahi yangu. Siko tayari. Atakayekubali atakubali, atakayekataa basi aje, niko tayari kushika kitabu anachokiamini yeye ni ape. Ndio maana tawi hili liligawanyika kwa sababu ya vitu kama hivyo. Leo mimi huwezi kuniambia kiongozi fulani atoke tufungwe ili atoke, mimi nikakubaliana na wewe. Ujinga huo sina.
Kwamba uko tayari?
Kuna watu imani yao kwamba wakiwa nje ya madaraka ya Simba, imani yao inavyowapa wao, timu ya chini ya kiongozi anayeongoza labda Shabani, mwanzo alikuwa anaongoza Mvimba. Mvimba sikatoka madarakani, sasa hivi kaingia Shabani. Mvimba ataenda kushawishi Shabani uongozi wake ufungwe ili Mvimba aonekane ana thamani. Mimi kuja kwa staili hiyo, je, nakutoa nishai? Hata siku moja. Hata siku moja. Na hili ndio lililokuwa kwenye Simba. Leo kuna watu wako tayari Simba ifungwe wapate viewers wengi kwenye mtandao. Kila mwezi wachukue hela katika mtandao. Leo wako tayari watu kuizungumzia Simba vibaya ili mradi mtu afuatwe na hadi watu wa nyuma mwiko wapate viewers wengi apate riziki. Mimi ingia akaunti yangu ya Instagram nayo tena nimeandika Shabani Mpira Pesa. Ukiingia utakuta vitu vya kawaida tu, nimekaa mara mara natafuna muhindi. Mara yani ni mtu ambaye kama mimi nipo kwa sababu naona mimi ujumbe wangu nawafikishia watu walionizunguka. Mimi nimezungukwa na watu na kuna watu wanaamini ninachokifanya, lakini nilisikitika sana baada ya haya maneno niliyoyasema mwanzo kwamba mimi nimepewa hela nisisome, kwamba mimi nimepewa hela milioni 2 nisome, lakini nakusanya hela kwa watu. Kuna maneno mengi amesema, na kuna wengine walitengeneza mazingira ya kujifanya watasaidia, kumbe na wenyewe ni wanafiki. Lakini angalia mipango ya Mwenyezi Mungu. Wallahi watu wote nilioshirikiana nao kufanya kazi, kama unawafahamu wafate, hakuna anayenidai. Kila kilichotakiwa kwenye hiyo dua hakuna ninachodaiwa. Nimemaliza na leo tumepika kisadaka cha wale watu tuliolala toka jana. Mimi jana nimeamka nyumbani kwangu saa 2 asubuhi, nimekuja Mpira Pesa mpaka leo ninavyozungumza na nyinyi sasa hivi saa 10, saa 9 hii. Sijatoka Mpira Pesa, niko Mpira Pesa, nimekesha hapa kwa kisomo, nimefanya visomo vyote, tumemaliza hapo, tumetengeneza sadaka, watu wamekula kilichopatikana na kila jambo limeenda kwa wakati na limefanyika kama ilivyotakiwa na deni hakuna. Na wale waliopiga simu za kunisanifu kwamba watasaidia, kumbe walikuwa wananing'onga kwa maneno kwamba ya maneno yao mimi si nisipopewa hii au mimi nimepewa hiki nitafanya hivi. Mimi niwaambie hivi, Simba Sports Club ni ya watu wenye uweledi sana. Wenye uweledi ndo wamelifanya hili limefanyikiwa. Nitoe pongezi tena kwa msemaji wa watu Ahmed Ali. Alikuwa na bonanza la mashabiki wa Simba na Yanga. Mimi ni mtu ambaye nina tamaduni za kuunga mkono kila kitu ambacho kinaleta mambo mazuri katika klabu ya Simba. Nilishindwa kushiriki bonanza lile kwa sababu nilikuwa na jambo hili. Na yeye tulikuwa kila baada ya siku tunawasiliana. Kaka umefikia wapi? Kaka uko kwako vipi? Kaka umefanya vipi? Alichokiomba yeye kwa sababu kilikuwa chema. Nyuma mwiko mashabiki wamefungwa kwa sababu kilikuwa chema. Nilichokiomba mimi ndugu yake kwa sababu kilikuwa chema, nimekifanya, sidaiwi kwa waliofanya wala kifaa tulichotumia hamna tunachodaiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba tu wachunge maneno yao ya mdomoni, kauli wanazozisema na makoti waliovaa yanawabana, ndio maana wanaonekana watu wa ovyo.
Sawa sawa. Shabani, pengine ningetaka kufahamu hili jambo ambalo lilianzia hapa Mpira Pesa limekuongezea mashabiki au limekupotezea baadhi ya mashabiki?
Mimi ni kiongozi wa tawi, kwanza mimi sitegemei mashabiki. Mimi kiongozi wa tawi, na ukisapoti ninachokizungumza naungana na wewe. Usiposapoti ninachokizungumza kwa sababu naamini ni kitu kilichonyooka, basi nitakuangalia, nitakuheshimu kama vile nilivyokuwa nakuheshimu. Siwezi kuvunja heshima yako kwa sababu wewe hunisapoti. Siwezi kupendwa na watu wote. Manabii wenyewe na walikuwa wanapingwa. Leo kuna wanadamu hawaamini kama Mungu yupo, lakini kuna watu Ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa ovyo wanalia kwa sababu wanaamini Mungu yupo. Sasa ukichukua hii picha, halafu kuna wengine wakanichukia, wengine wakanifurahia, mimi na ndo nazidi kunawilika na kuzidi kupata thamani kuliko kupendwa na watu wengi wanafiki. Mimi sio nia yangu nipendwe na watu wengi wanafiki. Nia yangu nipendwa na wachache ambao wanajua ninachokizungumza na wajue thamani yangu mimi katika klabu yao ambayo na wao wanaipenda. Leo kuna watu wanaangalia hela kuliko muda wanaopoteza kwenye hii timu. Kuna watu wanapoteza muda wao kwenye Simba, muda mali kuliko pesa. Huwezi kupata pesa ukiwa muda wako hauna muda. Leo mimi napoteza muda wangu mkubwa kwenye Simba kuliko kutafuta pesa. Lakini sijawahi kumuomba mtu hela ya kula. Sijawahi kumwambia mtu anilipie kodi ya kuishi. Sijawahi kumuomba mtu kitu chochote, lakini katika dunia hii wanachomiliki matajiri labda vinashindana thamani na mimi ninacho. Yaani wanachomiliki matajiri labda wana magorofa, mimi nina nyumba ya udongo. Wao wana V8, mimi na kibajaji. Wao wana pikipiki baja, mimi na baskeli. Wakinyonga na mimi nanyonga. Wakiingia ndani hawaonekani na mimi naingia kwenye nyumba yangu hiyo ya udongo. Kwa hiyo maisha ni yale yale, kwa sababu hata ukiishi kwenye gorofa la osheni 100, ukifa utaenda ninapoenda mimi kwenye udongo ambao udongo ule hauna thamani ya gorofa ulilojenga. Ndio imani yangu inavyonipa kwamba ni hivi, ukithamini ninachokifanya nitakuunga mkono, usipothamini ninachokifanya nitakuangalia kama ulivyo, ila nitakuthamini kwa kukusalimia na maisha yaendelee. Mwisho wa siku kila mtu ataendelea maisha yake. Kwa hiyo nilichokifanya hata kimatawi inaruhusu. Matawi ya Simba kwenye katiba yanasema matawi ya Simba kazi yake kushauri viongozi. Matawi ya Simba kazi yake kama kuna kitu chochote kwenye Simba kukisapoti ili Simba isonge mbele. Mimi mwenyekiti wa tawi, nilichokifanya ni wajibu wangu, kwa sababu hata kwenye katiba matawi yanaruhusiwa kufanya hiki tulichokifanya. Ila kwa masikitiko, nizungumze ukweli, nilitaka kuomba ushirikiano wa viongozi. Nasema haya kwa sababu nimekifanya kitu kizito, lakini kuna watu wamebeza kitu kizito nilichokifanya. Na ili watu wajue nilichokifanya kizito, basi acha wabeze. Mungu na ndo atanilipia nilichokifanya, au atatulipia wale wengine ambao waliofanya. Leo nimeshawishi watu wengine kutoka Makunduchi, nimeshawishi watu kutoka Mwanza, nimewashawishi watu kutoka sehemu tofauti. Kuna wengine wamesapoti ili tulilofanya, wako nje ya Tanzania, sijui wao mlengwa wao, lakini wanapiga simu wanasapoti kile tunachokifanya, na Mwenyezi Mungu amenyosha hili. Kwa hiyo nimezungumza mengi kwa sababu hata wanayetuongoza hawakuonyesha wakati matawi yako kwenye katiba, hawakuonyesha kwamba na wao wameridhia ili zoezi lifanyike hata kama kwenye matawi. Kuna kiongozi yote umemsikia akizungumzia Albadili kwamba wanachama wetu wamesema anataka kusoma? Hakuna alozungumza. Kuna kiongozi yote umemsikia akasema bwana na mimi na support hadharani, umemsikia? Lakini mtu kupelekwa polisi usikii mtu kazungumza kwenye mtandao. Tapeleka wengi, tashtaki wengi. Hawa mimi nakwambia watanijua mimi nani. Hayo sio mema. Mema ya kumuomba Mungu, ushamsikia mtu akizungumza? Sasa lazima kuna vitu tujifunze wana Simba. Tuvue koti limetubana. Tuingie katika uhalisia wa klabu ya Simba. Mimi na uhakika tukiingia katika uhalisia wa klabu ya Simba, hatutokuwa na shobo na mtu yoyote, tutaijenga Simba yetu. Hatutobuguziwa wala kushawishiwa na mtu yoyote kama tukiwa tuna msimamo mmoja. Leo mtu anatetea kitu cha maana, cha msingi kabisa, anatokea mwanachama anapinga, na yule mwanachama anapata nguvu kwa kiongozi ambaye hajathamini huu mchango wa hiki kitu ambacho mwanachama au kiongozi wa tawi kakitengeneza kifanyike. Leo lingetokea swala lingine ambalo halihusiani na Simba kupata pointi 3, kila kiongozi angesema na kila kiongozi angesapoti. Nimesikitika sana kuona hamna kiongozi alosapoti hili, hata kwenye media zenu. Nitajie mmoja, wallahi nitajie mmoja, kama kuna mmoja kakaa tu akasema kweli wanachama wameona ni haki yao, hata mmoja. Lakini je, hamna wanachama ambao ili swala wamelifanya tofauti na sisi? Si wapo?
Kwa sababu walisikia kauli zetu, wakajua wanachama wenzetu tuwaunge mkono, na tumepokea ugeni kutoka Makunduchi, na maana na wao wameunga Makunduchi, so Tanzania bara. Imagine, fikiria mtu ametoka Zanzibar, ameacha familia, tumekesha naye, tumelala naye hapa nje, mbu wametung'ata, joto baridi tumekuwa nao, na moshi wote wa kwenye visomo tumekuwa nao, na wameacha familia, wameenda Makunduchi. Kiongozi gani kasapoti au kaja kusapoti hili? Ana hapa labda wanaweza kusema sehemu ambayo sio sahihi. Kwenye sehemu tumeona wazee wa Temeke wamefanya, kuna kiongozi kaenda. Kuna watu wamefanya Zanzibar, kuna kiongozi kaenda. Sasa hivi vitu lazima tujifunze. Tujifunze wana Simba, tusijivalishe makoti ambayo yanatubana. Kama kiongozi yeye ameshindwa kulitolea hili mamlaka au kulizungumzia tu, asichangie chochote, kauli ya kiongozi ni sheria. Angesema jamani, kweli tuunge mkono, mimi na uhakika ungeona wengi wametoka, na sisi na sisi na sisi, au uongo? Lakini jambo ambalo sio la msingi, watu watatoka mbele. Ila mimi nimezungumza hili, niwaambie ndugu zangu walioshiriki, haki ya kusema. Kama kwenye mkutano hatuna haki ya kusema, tukisema tunaambiwa wewe kaa chini, kama sheria yako kasomee kwenu. Utastakia wapi? Tukipita mitaani tukisema twende kuandamana ni kosa la kinchi. Aliyobaki kushtakiwa so Mwenyezi Mungu. Si tumemshtakia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mimi binafsi yangu ukinichukia kwangu naona moyo wangu nakuwa unatanua maua, ukinifurahia mimi ndo natanua maua zaidi. Na wapenda wote wananichukia na wasonichukia, ila nawaambia koti walilolivaa linawabana.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.